Hakuna cha kiongozi, hakuna aliyoko juu ya sheria. Lazima wote tuheshimiane. Hakuna cha mdogo, hakuna cha maskini. Binadamu wote ni sawa. Usimdharau mwenzio kwa sababu ya maisha aliyonayo. Hajataka, hajapenda iwe hivyo. Ukipewa wewe na nafasi, itumie vizuri na waheshimu watu. Maisha ni watu. Hatukatai kuwa na hela, hatukatai kuwa na ng'ombe, hatukatai. Lakini ukikuta mtu amelima bustani yake, ana vinyanya vyake, ana vimahindi vyake, ana vimboga vyake, na yeye hilo ndo zizi lake, usipeleke mifugo yako pale. Na yeye hapo ndo anapolia, na yeye hapo ndo anaotegemea asomeshe watoto, na yeye hapo ndo anapopatikana auze, akanunue visukari, akanunue na vimaziwa familia yake ile. Wewe unabeba mang'ombe yako usiku unachunga, unaenda kuvuruga, unalishi, unamrudisha nyuma. Tunakukamata na ng'ombe wako, tunakufunga ndani, lipa na faini ya ofisi. Hatukuachi tu kwa sababu ya kumlipa yule. Na mtendaji wa kijiji kama uko hapa unisikilize vizuri. Na mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji na wa vitongoji kama mko hapa, tunahitaji amani, kila mmoja awe na kipande chake. Mfugaji baki na vipande vyako vya ng'ombe na familia zako, na mtu wa kawaida kama cherehani naye abaki na uhuru wake, asiwepo wa kunyanyaswa kwa sababu wewe una uchumi. Hapana, sisi wote binadamu ni sawa. Inawezekana ukafanya tusikukamate, lakini siku tumekuweka kwenye anga utasimulia.
Wengine wachungaji wanakuwa wanawapiga.
Si ndo hao wako ndani? Kama wako na hapa tuwaseme tu.